Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, tumefika hapa Salasala nyumbani kwa Augustino Lyatonga Mrema aliyefariki siku ya jana, na tumeshaweka kambi hapa nyumbani kwake. Leo Wanaharakati TV tuko hapa kwa ajili ya update mbalimbali, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameshawasili hapa nyumbani kwa Mrema, lakini pia na msajili wa vyama vya siasa Jaji Mutungi pia yuko hapa, ambaye amekuja kujua ratiba ya nini kinachoendelea kwenye msiba huu. Jina langu ni Emy Mwaipopo na hii ni Wanaharakati TV. Kwa pamoja nasi mwanzo mwisho wa msiba huu tutakuletea matukio mbalimbali. Twende ndani tukamwangalie mkuu wa mkoa pamoja na familia ya Mrema.
Mrema ni kiongozi kwa muda mrefu, ni kiongozi mzoefu, ametokea Chama cha Mapinduzi, ni mwalimu wa siasa, ni kada mzuri. Kwa hiyo ana mchango mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa na makada wenzake, kwa hiyo leo ni viongozi, lakini pia amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye unamwona upinzani wake wote umelenga katika kuileta nchi pamoja. Ni mtu ambaye alikuwa akihamasisha umoja. Ni mtu ambaye pia alipewa majukumu ya kiserikali, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Kwa hiyo na amekuwa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepoteza kiongozi mahiri, mzoefu, mzalendo, lakini pia mwalimu mzuri wa siasa na amefundisha watu wengi. Kwa hiyo nilikuja kuona familia tupate ratiba, lakini pia kibinadamu kutoa pole. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, basi nimekuja kuwapa pole familia, na nirudie tena, tumepoteza kiongozi mahiri, mwalimu mzuri wa siasa, mzalendo na mtu ambaye amehubiri umoja na mshikamano. Ni hayo tu.
Kwa ukubwa wake katika siasa, kuna utaratibu wowote pengine ambao umeandaliwa na serikali kwa ajili ya kumwaga? Watu wanatamani kufahamu kama hivi.
Siwezi kuwa katika nafasi ya kuweza kusema kwa niaba ya serikali. Mimi nimekuja kama mkuu wa mkoa, lakini kubwa pia kujua ratiba nzima, kuelewa changamoto na tumeshauriana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hakika naamini kabisa kwamba mzee wetu atazikwa kwa heshima zote. Ehe, na ndio maana tuko hapa. Tumekuwepo na msajili wa vyama, alikuwa mdau wao mkubwa. Kwa hiyo tumejua ratiba na tunajua kwamba kila hatua tutaelekezana kuona kwamba hatimaye wanaweza hiyo Jumatano tukamwaga hapa Dar es Salaam na Alhamisi akazikwa kijijini kwake.
Kama mkoa wa Dar es Salaam utamkumbuka kwa yapi?
Mimi niseme tu kwamba nitamkumbuka kama ni mtu ambaye alipenda maendeleo. Na mimi nimefahamiana naye Mrema nikiwa mjumbe wa kamati kuu na mweka hazina wa CCM. Nimekaa naye nyumbani kwake Sinza kabla hajahamia hapa. Kwa hiyo ni mdau mzuri na muda mwingi alikuwa anahamasisha, jamani ijengewe barabara ya lami, kweli imepita huko. Kwa hiyo ni mwana Dar es Salaam. Na nilipokuja hapa akasema, nilipokuja kwenye msiba wa mke wake akasema na kaka barabara kanakoshuka hapa kikatengeneza vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anawasemea watu wake. Kwa hiyo anasema bwana, nilipiga kelele lami naona imepita. Naishukuru serikali. Kwa hiyo mimi nisema tu alikuwa mdau mzuri wa maendeleo, ni mwana Dar es Salaam mzuri, ni mtu ambaye alipenda maendeleo na siasa za kujenga. Ni hilo.
Na ukiachana na siasa tu, ulikuwa na urafiki naye binafsi?
Ndio, kama mtu unaweza kwenda mpaka nyumbani kwake. Mimi na mke wake wa zamani, mimi ni kama kijana wake tu. Watoto wake nawafahamu. Mtu anaweza bado anakaa Sinza huko, anamwambia njoo nyumbani. Unaenda unamtembelea. Ni yule mpinzani ambaye kwa kweli upinzani ni tofauti tu ya siasa, lakini mtu mmoja ambaye anaipenda sana, alikuwa anaipenda sana nchi yake. Na atakushauri vizuri. Kwa hiyo mimi hata sijawa mkuu wa mkoa, kwa hiyo ni mzee wangu kwa kweli. Na familia naye muda mrefu.
Tukushukuru mkuu wa mkoa.
Asante sana. Asante sana. Jamani nawashukuru.
Wanaharakati TV.